Karibu sana kwenye channel yetu ya Isoko World. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante sana.
Kabla kukusimulia nakala hii nzuri, nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Eddie Black. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Isoko World ili usipitwe kila tunapopost video mpya. Sasa twende Dubai. Burj Khalifa Dubai ni jengo refu zaidi duniani lililoko katika mji wa Dubai katika Falme za Kiarabu. Hili jengo ni alama ya maendeleo ya kisasa na teknolojia ya hali ya juu. Leo na habari nzuri kuhusu Burj Khalifa. Urefu. Kuhusu urefu, lina urefu wa mita 828 futi 2717 na lina jumla ya sakafu 163 zinazotumika. Muundo. Lilitengenezwa kwa chuma, kioo na saruji na lina sura ya mshale unaoelekea juu. Ubunifu. Lilibuniwa na kampuni ya Skidmore, Owings and Merrill chini ya mhandisi Adrian Smith. Historia na ujenzi. Ujenzi ulianza mwaka 2004 na kukamilika mwaka 2010. Gharama ujenzi wa Burj Khalifa uligharimu takriban dola bilioni 0.15. Sababu ya kujengwa. Lengo kuu lilikuwa kukuza sekta ya utalii na kuonyesha uwezo wa Dubai kama kituo cha kimataifa cha maendeleo. Vitu vinavyopatikana ndani ya Burj Khalifa. Moja, kiona mbali au kwa lugha ngeni tukiite observation deck. Hiki ni kifaa maalum kwa ajili ya kuangalia kwa umbali mrefu, ipo kwenye sakafu ya 148 na ni moja ya sehemu za juu zaidi duniani kwa watalii kutazama mandhari. Ufanisi wake unatoa mtazamo wa mandhari ya kipekee ya Dubai na bahari ya Arabuni. 2. Hoteli ya Armani. Burj Khalifa inajivunia kuwa na hoteli ya kifahari ya Armani iliyobuniwa na mtaalamu maarufu Giorgio Armani. Ni sehemu ya kipekee ya kifahari kwa wageni wanaotafuta huduma bora. 3. Makazi ya kifahari. Jengo hili lina vyumba vya kifahari vya makazi vilivyopangwa kwa ubora wa juu. Pia kuna ofisi za biashara zinazotoa mazingira bora ya kazi katika jiji hili la kisasa. 4. Mfumo wa taa za LED. Burj Khalifa inatumia mfumo wa taa za LED zinazobadilika na mara nyingi hutumika kwa maonyesho ya taa za kipekee. Hii hufanya jengo hili kuwa kivutio cha mandhari ya usiku na mara nyingi huonyeshwa kwa mtindo wa kuvutia. Maajabu ya kiteknolojia. Lifti za haraka. Lifti zake zina kasi ya hadi mita 10 kwa sekunde. Mfumo wa baridi. Jengo linatumia mfumo wa baridi unaotumia maji ya bahari yaliyotibiwa. Maji hutumia takriban lita milioni 15 za maji kila mwaka kwa ajili ya baridi na huduma nyingine. Umuhimu na kwa kumalizia, Burj Khalifa ni kivutio kikubwa cha watalii na alama ya kujivunia kwa Dubai. Pia hutumika kwa hafla mbalimbali ikiwemo sherehe za mwaka mpya zenye fataki za kuvutia. Jiunge kwenye group letu la Telegram la Swahili World kwa shilingi 1000 tu kwa mwezi. Utapata fursa ya kuchagua ni video gani ifuate na iwe inahusu nini. Asante sana kwa kuniazima masikio yako. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu ya Isoko World na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante.